Nguvu. Tunaposikia maneno ya Bwana tunapokea nguvu, linajua kuchambua mawazo. Tunaposikia neno la Mungu tunakuwa na uwezo wa kutofautisha vya shetani na vilivyo vya Mungu, kwa sababu neno ambalo chanzo chake ni kusikia limekuja kutengeneza imani. Imani hii inakuwa na sifa ya kuwa na nguvu katika Mungu, inakuwa na uwezo wa kupambanua, inakuwa na uwezo wa kutenganisha vile ambavyo havifai. Bwana asifiwe sana. Nakupa mambo matatu ya kukusaidia ili imani ya kwako iwe na matokeo, au imani ya kwako ikupe ukombozi. Jambo la kwanza, ili imani yako iwe na ukombozi, ilete ukombozi popote pale kwenye maisha ya biashara, ya elimu ya watoto wako, ya malezi, ya kila eneo la maisha, kwa sababu Mungu hajafungwa popote. Mungu ni yote katika yote. Jambo la kwanza, lijue neno. Jambo la kwanza, lijue neno. Kitabu cha Kolosai sura ya 3 mstari wa 16, msomaji.
Kolosai sura ya 3 mstari wa 16 unasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu.
Ndio.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amen.
Amen. Inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Sasa litakaje kwa wingi ndani yako? Maana yake inatakiwa kujifunza. Inasema kwamba katika hekima yote mkifundishana. Bwana asifiwe sana. Kumbe ili imani iweze kukaa ndani ya mwamini, mwamini anatakiwa aongeze kile ambacho ni chanzo cha imani katika kiwango cha juu sana. Imani zipo za aina nyingi, ngoja nikutajia haraka haraka. Kuna imani kubwa, kuna imani ndogo, kuna imani imara, kuna imani dhaifu. Ni heri ukawa na imani ndogo lakini ni imara kuliko kuwa na imani kubwa lakini ni imani dhaifu. Imani kubwa inatokana na kuwa na chanzo kingi cha neno ambalo linajenga imani hiyo. Mtu mwenye imani ya kiganga ana maneno mengi yanayohusiana na waganga. Vivyo hivyo mtu mwenye imani kubwa katika Kristo ana maneno mengi ya Mungu ambayo yako ndani yake, maana yake ni kubwa. Ukubwa hautoshi kufanya kitu kuwa imara. Imani ndogo maana yake ni kuwa na taarifa chache za neno ambalo linakupa imani hiyo. Kuna mtu yeye anachofahamu kwamba Mungu alikuja duniani, ameishia hapo. Imani ya kwake inaishia mahali pale, kwa sababu taarifa za kimungu zinazohusiana Mungu kuhusiana na maisha ya kwake anafahamu chache, ana imani ndogo. Alafu kuna imani kubwa, imani iliyo imara. Imani iliyo imara haitegemei kwamba una taarifa nyingi. Ile imani iliyo kubwa ni kwamba ni imani ambayo maneno unayopata yamezoezwa kufanyiwa kazi. Mtu ambaye anafanyia kazi maneno ya Mungu, huyo imani ya kwake inakuwa imara, inaweza ikastahimili majaribu, inaweza ikastahimili hali zozote, kwa sababu imani ya kwake imejengwa kuzoeshwa. Maandiko yanasema kwenye Waebrania 5 kuanzia mstari wa 11 na 12 ya kwamba chakula kigumu kwa ajili ya watu ambao watu wazima waliozoeshwa akili zao katika kupambanua yaliyo mema na mabaya. Kumbe kuna watoto ambao wamezoea kuwa nini? Kunywa maziwa. Maanake imani za kwao hazijawa na uwezo wa kujisimamia. Ndio maana Paulo anaambia Waefeso ya kwamba mlipokuwa watoto wachanga mlibebwa na mawimbi ya kila namna, kila upepo unapovuma unambeba, kwa sababu imani ya kwake ni dhaifu. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunarudi ya kwamba jambo la kwanza lazima ulijue neno. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Neno la Mungu ndio mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu ndio ya Mungu. Neno la Mungu ndio nia anayowaza. Neno la Mungu ndio kila amekusudia kila kitu Mungu. Unapokuwa neno la Mungu ndani ya kwako, unakuwa na uwezo wa kufahamu mapenzi ya Mungu, ili kwamba ukazidi kuyapenda, ili kwamba ukazidi kutembea nayo. Pasipo kufahamu neno hautaweza kumpendeza Mungu. Maana imeandikwa, pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Na hiyo imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo ambayo wewe yamkini hauna. Usipokuwa nayo hautafahamu nini Mungu anawaza kwa ajili yako. Jana tulifundisha kuhusiana na habari ya magano. Kuna magonjwa unafanya kwa kwako bila kufahamu ya kwamba kwa kupona kwake sisi tumepona. Kwa sababu gani? Neno hutalijua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofahamu neno la Mungu ya kwamba imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, tayari unafahamu hakika mapenzi ya Mungu ni yapi. Hakika unaweza kujua kumbe Mungu ambayo ananiwazia mimi ni mema na ni ya namna hii, wala sio ya namna hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatua ya kwanza lijue neno. Hutaweza, Biblia inasema hivi, njooni tuhojiane, eleza shida za kwako upate kupewa haki yako. Kumbe haki zipo kwa ajili ya watu waitwa wana wa Mungu. Mungu ameweka haki kwa kila anayemwamini yeye. Lakini sasa haki zipo kwenye neno la Mungu. Utabarikiwa utokapo na uingiapo. Bwana atakulinda mabaya yote. Tayari neno la Mungu ambalo ndio haki ya kwako wewe unapokuwa mbele za Mungu. Sasa haufahamu. Shetani akija anakuambia kwamba vyuma vimekaza, hakuna kubarikiwa mtu hapa, na wewe unakubali. Kwa sababu gani? Haujajua neno linasema nini kwenye maisha yako. Haleluya.